Hello traders, sasa hivi ni saa 6:02, candle ya jana manake, ambayo jana yenyewe imetoka kuisha, sasa hivi ishajifunga. So imejifunga kama ni candle ya mabull ambayo ni strong. So jana nilisema kwamba hii pini, hii candle ilivyojifunga, nilitupia video, nilirekodi kabla ya London, nikaa naielezea, nasema kwamba tutafute tu setup za nini za kubuy. Kweli soko limefanyaje? Limebuy kwa sababu ya hii strong pin. Pin inaonyesha kuna strong rejection hapa. So na sasa hivi leo soko limejifunga hivi, so still kwamba inabidi tuangalie tu opportunity za kufanya nini, za kubuy kwa hapo, lakini hizo opportunity zenyewe za kubuy tunazipataje? Ndio inategemea sasa huko kwenye time frame ndogo tunaona kuna nini. Kwa hiyo kama hapa tukiangalia kwamba tunaona okay, ilijifunga pini, imekuja hii nani hii candle ya mabull ambayo ni strong. So ukiangalia tu hizi candle zilivyokaa hapa, hii saikolojia hizi candle hapa, tunaona kabisa hapa kuna buying pressure sasa hivi, umeona? Kwa hiyo so still bado tutatafuta nini? Tutatafuta entry za setup za kubuy tu kwenye time frame ndogo. Kwa hiyo hapa ninachotaka kukiongea ni kwamba hii confirmation tunayoiona hapa kwenye time frame kubwa, ndio maana nasemaga kila siku confirmation yoyote unaiona kwenye time frame kubwa, ukizama kwenye time frame ndogo lazima ukutane na reversal structure. Yaani lazima ukutane na zile reversal patterns zile au hizo structure. Umeona? Kwa hata hapa kulikuwa ukiingia kwenye time frame ndogo utakutana na kuna reversal structure imetokea hapa, yani hapa juu utakutana kuna reversal structure imetokea. Kwa hiyo kuta soko liko kwenye zone huko kwenye time frame kubwa, kwa sababu hapa kwenye time frame kubwa zitaanza tu kupush candle hizo reversal sijui pattern zitakuwa zinajitengeneza tu kwenye time frame ndogo, soko linaendelea kupanda mpaka ifike kwenye target yake. Kwa hiyo kama hapa hivi, kesho pia still bado tunataka tutafute nini? Tafuta entry za nini? Za kubuy tu. Kwa hiyo tukija tukiingia kwenye time frame ndogo hii, tuangalie kwamba ni kuna structure gani ambayo imetokea kwenye H4, kwenye H1 ili uone vizuri. Umeona sasa hapa kwenye H1 hapa kwenye H1 tunaona kabisa kuna structure, yani kwenye H1 inaona inaonekana vizuri. Kuna pattern ya head and shoulder ambayo tunaona tayari kuna shoulder ya kushoto ambayo ishajitengeneza, lakini bado shoulder ya hapa. Kwa hiyo principle ni zile zile kwamba hapa tunatafuta setup za kubuy, lakini setup ya kubuy tunaipataje? Maana yake hii shoulder ya hapa ishajitengeneza hii ya kushoto, hii head, yani maana yake hapa hii shoulder ya kushoto, hii hapa ndo head, hii hapa ndo head. Umeona? Kwa hii head shoulder, kwa bado shoulder ya wapi? Bado shoulder ya hapa, bado shoulder ya hapa kushoto. Umeona? Kwa hiyo principle ni zile zile kwamba entry ya kubuy hapa tunatafutaje kwenye hizo time frame ndogo tunazosema, kama hii kwenye H1 hapa. Maana yake tunasubiria soko lirudi hadi somewhere hapa. Yaani soko litakaporudi kwenye zone hii likiretest tuna buy.
Tunafanyaje? Tuna buy, lakini jinsi ya kuweka stop loss, mimi bado stop loss huwa naziweka, yani kama hapa nikibuy, nikipata end nikibuy, bado stop loss nitakuja kuiweka huku chini. Kwa mimi nitakuja kuiweka huku chini, chini ya head huku. Kwa sababu hapa soko linaweza lisije likaretest hapa, likaja likaretest labda hapa, umeona? Au hata zaidi likaja, yani so hii unaona structure imetokea ni inverted head and shoulder hata kujitengeneza, lakini kwa sababu tu hii picha ambayo ishatokea hapa ndo tunaona tunasema okay, ni hii ni inverted head and shoulder ambayo inafanyaje, nataka kujitengeneza, lakini sio lazima iwe hivyo. Hii soko inaweza lika push kurudi huku chini, likaja kutengeneza tu double confirmation W setup, alafu ndo ikafanyaje, ndo likapanda. Kwa hiyo lolote linafanyaje, linawezekana. So entry, unapopata entry hapa, stop loss zako inategemea na mtu umetumia, yani umeamua kuriski kiasi gani, umeona? Kwa hiyo entry hizi za mapema mara nyingi hizi kwa mimi ninavyopenda huwa nikiriski naweza nikaingia na loti ndogo tofauti na ile ambayo labda mfano tuseme nataka ni trade lot size labda ya moja, umeona? Nikiingia hapa hizi entry za mapema hizi naweza nikaingia na nisiingie na hiyo lot moja, nikaingia labda na zero hata point 20, umeona? Lakini soko linapokuja, kwa sababu hapa hili soko useme kabisa kweli limenani, hili soko litapanda, manake likija likibreak hii zone, likibreak hii zone, alafu likija likiretest, maana itakuwa tu haijaretest hii zone, itakuwa pia huenda lilitengeneza hapa hiyo left nini, I mean right shoulder, likaja kulitest kwenye hii neck, umeona? Kwa hiyo yani lolote linaweza kutokea, issue tu ni confirmation, yani issue ni kupata confirmation. Ukishapata confirmation then unaingia kwenye nini, utafuta entry. Yani hapa tumepata confirmation kwenye tumesema kwenye daily, okay, kuna confirmation kwamba ni nini, imesha confirm kwamba tunaona kwamba kuna confirmation ya nini, ya hii soko kupanda, umeona? Lakini unaporudi tena pia kutafuta entry kwenye time frame ndogo, pia inabidi utafute nini, maana ukiingia kwenye H1 utakutana tena na setup nyingine, umeona? Pale ilikuwa inaonekana candle pin na candle ya nani, na candle moja ile ya mpando ambayo imetoka kujifunga sasa hivi. Lakini hapa sasa hivi unakutana na kitu kingine, unakutana na structure, umeona? Sasa hii structure hapa hiyo ambayo inaonekana pia hapa inabidi ufanyaje? Utafute confirmation pia wewe kufanyaje? Ya kubuy, kwa sababu hapa mtu ukibuy basi hapa kama sasa hivi unabuy, maana yake stop loss yako ije kuwa huku chini, umeona? Na bado ukiweka stop loss maeneo haya, yani ukiweka kwenye maeneo haya hapa stop loss, ukiweka maeneo haya yote stop loss huko, kwa hiyo ujiandae. Sawa, soko linaweza likageukia hapa hapa, linaweza tu soko likarudi hivi hapa likageuka hiyo, umeona? Lika nani zake likalitest likapanda, hapo utakuwa uko safe, umeona? Lakini mimi kwa kujihami huwa stop loss na bado nakuja naiweka huku chini, huku chini ya hii head, kwa sababu hii bado ipo kwenye zone zake za kujidai. Yani hili soko bado liko kwenye nini, kwenye, kwa sababu hii zone hizi line mbili hizi ambayo ni katikati hapa ni buffer zone. Hii ni ilikuwa ni support ya kwenye weekly ambayo ilikuja soko lilitest hapa likapanda likafanya fake breakout, likaja likafanyaje, likai break, umeona, likai break. So huenda pia limekuja kuiretest, umeona. Yani maana yake hapa hii inaweza hii rejection iliyotokea hapa ikajitengeneza sijui shoulder hii nini, hii shoulder ya kushoto na hii head hapa, huenda hii soko limerudi kutest hiyo zone hapo, Alafu lifanyaje? Lifanye continuation. Lolote linawezekana. Umeona? Lolote hapo inafanyaje? Linawezekana. Kwa hiyo unapokuwa kwenye soko lolote linaweza likatokea. Hizi setups tu ndo zinatupa sisi kwamba mwangaza, okay, soko linaweza likafanya hivi. Lakini soko lenyewe ndo linajua linafanya nini. Umeona? Kwa hiyo hapa pia soko linaweza likafanya hivyo kwamba likawa limerudi tu kutengeneza nini? Kutengeneza double confirmation. Yani maana yake hii hapa, hii wakati inashuka hapa hivi ikawa rejected, first confirmation ikapush, imerudi imekuja kutengeneza nini? Double confirmation. Yani maana yake likafanya likashuka. Umeona? Kwa sababu hii soko hapa kwenye video zilizopita ukiangalia soko liko kwenye consolidation nilisema. Umeona? Kwa hiyo huenda imevunja hii zone, imekuja kuitest iendelee kufanya, iendelee kushuka huku ikatafute zone nyingine za huko chini. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nasema hapa hizi entry za mapema hizi, mtu kuliko kuingia na ile lot size yako labda ile full, na shauri unaipunguza, unaingia mapema. Umeona? Ukishaingia mapema unapokuja kupata ile, kwa sababu kuna zile strong confirmation ambao unajua sasa hapa soko hakuna nini longolongo, lakini hapa sasa hivi ili soko bado limekaa nini 50-50, linaweza likanani yani ukiingia, yani ninachomaanisha mtu ukiingia sasa hivi ukipata, hata kama umekuja kupata confirmation hapa ikafanya retracement hapa, ikafanya retracement hapa, au likaja kufanyia hata kwenye hii zone ya kijani hapa, bado still ukipata entry hapo ukiingia, basi stop loss yako ije kuwa chini ya hii head hapa, hii head iliyojitengeneza kwenye hii strong rejection hapa, hii zone, ndio utakuwa uko salama, kwa sababu hapa soko lina ni sehemu zake za kujidai. Umeona? Linaweza likarudi hadi huku likatengeneza still bado ikawa ni confirmation hii na hii zikawa ni double confirmation, soko likafanya likapanda. Umeona? Kwa hiyo yote yanawezekana. Kwa hiyo kutafuta entry hapa za kubuy, ninachosubiria mimi maana yake ni hii inaweza ikapush tena labda kidogo hapa, vyovyote vile itakavyofanya, lakini ikisharudi tena kwenye hii zone hapa, ukipata confirmation una buy. Umeona? Una buy. Au kama unaona namna gani vipi hayo yote uyataki, basi ukipata usubirie soko, uliangalie tu soko litakapokuja ku break hii zone hii hapa, afu likiretest, basi utabuy. Na bado ukibuy stop loss usiweke hapa, uje uiweke sasa kwenye nini, kwenye hii shoulder, kwenye level ya shoulder hii zone ya shoulder, maana stop loss utakuja kuiweka maeneo haya, kwa sababu bado itakuwa ni hatari ukiweka humu ndani kwenye hii buffer zone. Soko linaweza likafanya, soko linaweza likakutengeneza confirmation hapa, lishaanza kupush, lakini baadaye likafanya likarudi tena huku likaja likalitest humu ndani, afu ndo likafanyaje likapanda. Kwa hiyo yani yote inafanyaje inawezekana. Kwa hiyo hizi stop loss na zenyewe jinsi za yani mtu usipende kuziweka sana kwenye, yani kama kuiweka tight basi uiweke tight, lakini chini ya hiyo buffer zone fulani, umeona? Usiiweke humo ndani humo. Ukiweka humo ndani ni hatari, unaweza ukatolewa tu muda wote. Kwa hiyo hii entry ya hapa tunayotafuta ni entry ya nini? Kesho pia tafuta entry za kubuy tu. Umeona? Usipopata setup ya kubuy kwenye hizi time frame ndogo, achana nayo, iangalie. Iangalie, iangalie, tafuta yani maana yake hii soko kusell kwa kusema kwamba hii litasell, ikija ikivunja hii zone hii ya head ikiivunja, ndio utaanza kufikiria kufanyaje kuisell, kwa sababu ikishaivunja utasubiria tu retracement itokee, ikiretest una sell zako. Lakini tofauti na hapo, fikiria kutafuta setup za kubuy tu. Hii ni unatafuta setup za kubuy. Umeona?
Kwa hiyo CADCHF iko namna hiyo. Alafu kuna kitu kingine, jinsi unavyoingia kwenye time frame kubwa, yani unavyopata confirmation kwenye time frame kubwa, basi ndio jinsi ambavyo unakuwa na probability kubwa sana ya kuwin hiyo trade. Kwa sababu gani? Mfano hapa kwenye hii pair, mfano mimi nilikuwa nasubiri hii pair, nilikuwa nasubiria, najua ilifika kwenye zone. Kwa hiyo ni soko likifika kwenye zone kuna mawili, sababu ilikuwa inashuka, either ili break zone, li retest ifanye continuation, au liwe rejected ilifanye pair ifanyaje, kama hapa iwe rejected ngoma igeuke ipande. Umeona? Kwa kuna hivyo vitu viwili. Kwa hiyo unakuwa tu uko neutral, yani unaangalia kipi kitakachotokea. Inabidi usubirie nini? Confirmation. Hii ilikuwa tarehe 6. Sasa tarehe 6 hapa hakukuwa na hii candle mpaka inajifunga, hakukuwa na confirmation ya kusema mtu anafanyaje, unabuy. Unaachana nayo. Unatulia tu, huigusi hilo soko, umeona? Ila hiyo kesho yake ngoma ikajifunga hivi. Umeona? Tayari ikishajifunga hivi, hii pini ilivyojifunga, manake hii ni strong indication kwamba ni nini? Kuna rejection, umeona? Na ukiangalia sio hivi, ukiweka kama haya ma indicators za oscillator hizi, hii ni napenda kutumia RSI. Unaona kabisa soko liko nini? Liko oversold. Kwa hiyo hapa hii candle ilivyojifunga, maana yake ndo nikasema okay, kwenye daily candle kama kwenye daily mpaka imejifunga hivi, maana yake hawa walirudi hadi huko afu wakarudishwa tena, umeona? Kwa maana yake kuna buying nini? Kuna buying pressure. Lakini mfano mtu ambaye hii candle umeona ilivyoacha hii wiki kwa hichi kiwiki chake hiki kilivyoacha hapa kwenye hii zone, kwenye time frame ndogo kuna confirmation ya kubuy ilikuwa, umeona? Kulikuwa na confirmation ya nini? Ya kubuy. Kwa hiyo kuna mtu alibuy hapa. Kuna mtu alibuy stop loss akaiweka hapa. Akaiweka kokote kule, yani hata kama aliweka huko. Tuseme hapa aliweka hapa. Hata tuseme hata aliweka hapa. Unaona? Lakini kweli soko lilibuy likafika hadi huku. Umeona? Lilivyo kwanza hii candle hapa, maana ilijifungia hapa. Ilijifungia hapa. Kwa hiyo ilivyojifungia hapa, ilijifungia hapa kwa kufanyaje? Kwenye time frame ndogo ilitengeneza kuna confirmation ilitengenezwa ya kubuy. Yaani lazima kwenye time frame ndogo kulikuwa na confirmation ya kubuy hapa kwenye hizo, ambayo ilipanda tu pips kadhaa, labda kwa mtu ambaye alikuwa na scalp. Lakini kwa mtu ambaye alibuy hapa, stop loss akaweka hapa, akategemea kwamba soko limefanyaje, litapanda, yuko kwenye time frame ndogo, ni kweli kapata confirmation kwenye time frame ndogo, lakini kumbe ile confirmation kwenye time frame ndogo ni kwamba ni movement tu ndogo ambayo inaenda kutokea. Umeona? Kwa sababu kwa candle jinsi ilivyo hizi strong candle tatu za masela hizi, inaonekana kabisa kuna selling pressure kubwa. Umeona? Kwa kama mtu alibuy hapa akaweka stop loss yake hapa, hata kama aliweka huku, angalia candle ilivyokuja kufunguka hiyo nyingine. Umeona? Ilipush tu kidogo, ilipanda, afu mwisho wa siku wakaja wakakomba hizi stop loss. Kwa hata kama stop loss uliweka huku, walikuja wakakomba. Umeona? Alafu ndo wakafanyaje? Wakaanza kurudi kupanda. Umeona? Kwa hiyo confirmation ni vizuri confirmation ukatafuta kwenye time frame kubwa. Yaani setup ufanya kwenye time frame kubwa. Ukipata confirmation pata kwenye time frame kubwa, then entry tafuta kwenye time frame ndogo. Umeona? Tafuta kwenye time frame ndogo. Entry unatafuta kwenye time frame ndogo. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo kama hapa hivi mi kutafuta entry hapa ni simple tu, nitacholea tu hapa Hii ilijifungia wapi? Kwa sababu natafuta entry za kubuy. Na high yake ni wapi? Hapa. Umeona? Then inarudi tu kwenye time frame ndogo sasa. Narudi kwenye time frame ndogo. Lakini hii pair hapa sasa hivi siigusi kwa sababu nasubiria mpaka saa 4 London. Lakini kwa hapa yenyewe ukiingia sasa hivi kuna kitu tu utakikuta. Ndio maana hii candle ambayo hii candle ndio maana imeanza kushuka. Utakuta hapa lazima kuna double confirmation. Umeona ukizama sasa kwenye 15 minute labda. Umeona hilo eneo ni hili hapa nadhani. Tarehe ni hapa. Umeona? Kwa maana yake nini? Maana yake hao walipush wakatengeneza hapa rejection, kuna rejection. Wakanani wame consolidate hapa. Mwisho wa siku candle hii mpya inavyoanza na yenyewe ikafanyaje? Wakawa wameshindwa kutoboa. Maana yake ndio maana wanashuka, umeona? Ndio maana wanafanyaje? Wanashuka. Kwa hiyo hapa maana yake kama ulipata entry hapa, ukisell target yako utaiweka kwenye target yako, maana yake itabidi iwe kwenye hii nani nyeusi, level nyeusi ni zile za monthly, zone zangu za monthly. Kwa maana yake target utaiweka hapa na hapa lazima itafika tu. Umeona? Iweza ikishafika hapa ndio ibounce irudi huku juu ivunje, na ikiivunja usiku huu maana yake kesho lazima itakuja kama sio ni kwenye London au nini, utakuta imerudi kuretest hapa, umeona? Au imerudi kuretest huku hivi, umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza ikarudi tena hadi huku. Kwa hiyo hapa ni kufanyaje? Ni kucheza nazo hivyo tu, lakini hapa ni kutafuta tu nani, ni kusubiria mpaka London, then unatafuta entry, kwa sababu hapa kwenye mpaka London ndio unaweza kukuta kwamba inarudi kulitest nini, ndio inarudi ita consolidate humu kuja kutengeneza ile nini, ile right shoulder, umeona? Ndio kwenye hizi zone hizi, umeona? Kwa hiyo inaweza ikarudi tu ikabounce hapa, ikarudi tena ikabounce huku, ikabounce huku, afu ndio ikapanda zake, umeona? Kwa hiyo namna hiyo yani. Kwa hiyo penda sana mtu kupata confirmation kwenye time frame kubwa, kwa sababu ukipata pinya kwenye time frame kubwa na kwenye 15 minutes ni tofauti, umeona? Sawa, zote ni confirmation, itatokea kweli candle ya mpando, lakini pips zake zitakuwa sio nyingi, umeona? Na manake kama unatafuta pips chache, manake lazima uwe na mtaji mkubwa, alafu lot size utumie kubwa, ndio utaona kwamba faida yake. Lakini wewe huwezi ukaniambia hapa mtu anaingia na lot size ya 0.01 eti target anaweka hapa, umeona? Wengi yani target anatakiwa achukulie hapa, lakini wengi ndio unakuta ndio hivyo, mtu anaona hii ndogo, anakaa kwenye soko muda mrefu, mwisho wa siku anakuja anatolea, umeona? Kumbe target ambayo ilikuwa na soko ilikuwa technically ilikuwa inakwambia kwamba litafika hadi sehemu fulani, ili kufika hadi kwenye zone hii hapa, najua ni uhakika kwa hii setup iliyotokea hapa itafika mpaka hapa. Kwa hiyo ndo wale watu wenye mitaji yao mikubwa, mtu kama aliona hapa setup kaingia, hata unakuta wengine ndo unakuta mtu sasa anaingia kwenye 1 minute, kwenye 1 minute, umeona? Kwenye 1 minute tena hapo anaingia zake anatulia, target iko huko. Sasa mtu anakuta akatumia sijui lot size sijui ya ngapi, sijui unashangaa dola hizo sijui dola ngapi, mtu ndani ya dakika moja akatengeneza midola sijui mingapi huko, ndo issue kama hizo. Kwa hiyo cha msingi sio yenye mitaji yetu hiyo kutrade lot size sijui za ngapi hizo 0.10 lot size za moja, hizi ndo zinakuwa entry zetu zinakuwa kwa style hii hapa. Yaani maana yake kwamba tunatafuta tu yani zile snipe entry zile, kwa sababu kama hapa ukishapata entry, hata kama umeingia na kitu kingine, kuingia entry sio lazima uplace market execution. Unaweza ukaweka pending order, umeona, ukaset zile pending order, sell limit au buy limit whatever, umeona. Kwa hiyo Ni kwa namna hiyo. Na kama hata hapa hivi soko likarudi likabounce kwenye hii level hizi zone hapa, ikabounce hapa ikarudi zake, ikiwa inapanda ikishaanza kupush ikawa inaondoka. Pia unaweza ukanani, unaweza tu uka modify ile stop loss yako ukaja ukaiweka, yani ukishaona imetoka kwenye hii nani level kabisa, yani kuna ile real push ikishatokea pap, unajua kwamba okay, hii ni real push, strong push, yani imetokea, umeona? So kipush tu imetoka hapa kimetokea kimekuja hadi hapa, unasema hiyo push, strong push imetokea kabisa, unaona kabisa hii ni strong push. Unaweza uka modify ile stop loss ukaweka kwenye nini? Kwenye break even. Yaani kwenye break even maana yake kama uliingilia hapa tuseme hapa hapa kwenye hii nani, hii level ya zone yangu ya nani ya monthly kwenye 0.73425, alafu soko likapush kwa namna hii, stop loss unaisogeza kwenye price hii kwenye level hiyo hiyo, yani stop loss unaisogeza kwenye entry ambayo uliingilia, ndio inakuwa break even hiyo. Kwa maana hata soko likigeuka litakutoa, lakini utakuwa haujapoteza kitu wala hujamake kitu. Umeona? Kwa hiyo CADCHF ilikuwa ni namna hiyo, na nimeelezea na vitu vingine tofauti huko. Kwa hiyo nasisitiza tena, penda kutafuta confirmation kwenye time frame kubwa, na confirmation za kwenye time frame kubwa hizi candle hizi ambazo tulisomaga, sijui pin, sijui engulfing candle, sijui nini, lakini mimi napenda sana kutumia pin na engulfing. Engulfing ni candle ambayo inaimeza candle nyingine kwa ukubwa, yani ile body yake inamezwa. Yani mfano engulfing candle, naenda kwenye H4 pake ile nyingi. Mfano engulfing candle, hii ni engulfing, hii candle imeengulf hii, hiyo ni engulfing. Hii hapa pia ni engulfing candle kwa sababu imeengulf hii body yake, yani body ya hii candle imemezwa na hii hapa, kwa hiyo ni engulfing candle. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo hizi zile candle ukisikia sijui pin ni rejection sijui nini ikitokea kwenye, inatakiwa zitokee sehemu sahihi. Zisipotokea sehemu sahihi, basi mambo yanakuwa ni mengine kabisa. Kwa hiyo kwenye time frame kubwa nilichokuwa nakizungumza kwamba ukipata confirmation kwenye time frame kubwa basi ya candle zile, either ni engulfing au umekuta kuna pini. Na pini mara nyingi mimi napenda kuiangalia kwamba hii body ya hii pini ikiwa hii wiki hii body ikiwa inaingia zaidi ya mara mbili, yani hiki kibodi hichi ukiangalia hii distance ya hii body na hii wiki, yani ukiangalia kama hapa kwa haraka haraka kwa macho tu hii body ya hii candle naona inaingia kama mara tatu hivi, umeona? Kwa hiyo nakuwa najua hii ni pini ambayo ni strong, umeona? Nakuwa na yani tofauti kama na hapa hivi naweza ni pini hii sawa, lakini si, yani sio nani, yani inaweza kanipa kama mashaka fulani hivi, lakini ni pini. Lakini kwa mimi nikikuta pini kama hii hapa hivi naona okay, hii ni strong sasa. Ndio maana hii leo imetembea, hii ilipanda na imepanda sio chini ya pips ya 50. Kwa CADCHF ilikuwa ni hivyo. Kesho pia tafuta entry za kubuy tu, otherwise hii ngoma labda ije kuvunja hii nani, hii level ya hii low ya hii pin hapa ambayo ndio ilikuwa ndo head kwenye time frame ndogo, then ije kuiretest ndo ufikirie kusell. Vinginevyo hapa endelea kutafuta tu setup za kubuy. Kwa maana yake kama hapa hivi mtu sasa hivi kama aliingilia kwenye maana yake leo aliingilia hapa hivi, Aliingilia hapa kwa sababu mimi niliingilia kwa juu kidogo hapa, lakini stop loss yangu iko huku. Kwa mtu ambaye anaona labda, kwa sababu hii pia ndio yale yale nasema inaweza ikarudi hadi huku ikaja kufanya double confirmation na hii hapa kwenye time frame ndogo kule, then ikapanda. Kwa hiyo mtu tu hapo sasa hivi unaweza una lock tu kwenye break even, unatulia kwamba hata kama ikirudi ikikutoa unakuwa hujafanyaje, haujaluzi hela yoyote, sema tu unakuwa umepoteza muda.